Fruits.
Alikuwa anasema ile, waiona ile nyumba ile, waiona ile nyumba,
Ah, ile.
ile nyumba na kwa na plani niijenge kama ile pale
Ah.
kule Kanamai, nilikuwa na plani niijenge kama ile.
Kule Kanamai home. Ndio.
Sasa hata alikuwa ni si masala ya nini, kunaweza kuonesha kwa simu na plani nyumba hii hapa. Umeona hii nyumba na plani kama hii.
Ndio.
Sasa nataka uende kule uangalie kutafanyika vipi kwenye kile kiwanja. Umenifahamu nafikiri?
Oh, sasa maanisha wasimamie. Itakuwa kama lini?
Ehe, lakini kwanza paka ukiangalie kile kiwanja ni namna gani na vipi haswa kitatokea uzuri zaidi ya kile kingine.
Ndio. Ndio bosi. Ndio bosi.
Umenifahamu?
Ndio.
Eh.
Basi itabidi kesho mimi nende nikaongee na wale jamaa. Sijui umenielewa? Nende nikaongee na wale jamaa tuwasikie mvipi. Alafu sasa nikishasikia nitakuja kueleza.
Ni sawa. Ni sawa, nataka kitoke kizuri kijumba zaidi ya ile.
Ah, inshallah bosi.
Mashallah, ile kile kilivyo kile kizuri sana, lakini nataka kitoke zaidi ya ile.
Ah, inshallah bosi. Yule contractor wetu yuko sawa kabisa. Yuko sawa kabisa yule. Mandhari nzuri hapo. Inshallah.
Sasa
Ndio.
twende zetu pale tukaangalie ni masala nini. Nipe tamela. Nataka tuangalie ni masala gani mengine tuyafanye fanye tumalize. Umenifahamu?
Nimekupata bosi.
Maana hatutaki ile masala ya nini? Hatutaki masala ya hatutaki masala turudi nyuma kwa mambo, tunataka tumalize, umefahamu?
Tuendelee kabisa. Hiyo ndio inatakiwa bosi. Hiyo ndio inayotakikana.
Sasa
Hiyo ndio inatakikana bosi.
umenielewa lakini? Sasa leo tukimaliza hiyo kila kitu tuko
Nimekupata. Tuko sawa. Sawa sana. Usijali bosi, mimi nitaifanyia shughuli.
Wallahi. Yaani mahali pa kuweka taka hapa,
basi
Tuende kwa yule nini contract.
itakuwa uzuri zaidi.
Ndio bosi. Gari lile kule bosi.
Ni kila jambo tulimalize maliza haraka haraka.
mahali pa kuwekewa taka tumewekewa, lakini watu lazima tu.
Sasa unajua mambo yote yatakuwa sawa kwa sababu njoo kwanza tuangalie burudiko kidogo hapa.
Ndio. Pale. Oh,
Vipi rafiki yangu? Mambo? Unauzaje ice cream?
Bei yote kuna 150, 200.
Basi tupe ngoja. Tupatie hizi hapa. Tupatie hizi. Ama tachukua gani? Taka gani?
Ah, hii nzuri bosi.
Tachukua tu hiyo.
Hii nzuri.
Hii unauzaje?
100.
100 eh? Ah, sawa sawa. Haya.
Itakuwa ngapi bosi?
150.
50.
Sasa
Saidia na kijiko. Asante bro.
nasema wewe kesho rauka.
Ndio.
Utakuja utachukua gari nyumbani. Ukishachukua gari nyumbani, tuingie kwenye gari, tuingie kwenye gari. Tuingie kwenye gari. Umenisikia kijana?
Ndio bosi.
Umeelewa? Kwa hivyo utachukua, ukija nyumbani utachukua gari, utaenda na Salim.
Ndio bosi.
Ushamaliza kuonana na Salim, mtazungumza na mambo gani utakuwa mmepanga kuhusu kile kiwanja.
Lakini yule Salim bosi mara nyingine yanisumbua kweli bosi.
Wewe ukienda ukimwambia Salim kuhusu mimi ndio nimekutuma, hana usumbufu.
Oh, sawa. Kwa hiyo mambo ya kesho haya. Mungu akipenda.
Kesho asubuhi nenda na naye na umweleze kwamba Umetuma na bosi kuna hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo kila mtachongea na atachokujibu utakuja utaniambia, kwa sababu kesho na watu ambao tutakuonana nao, kwa hivyo sitopata kwenda kuangalia mambo ya viwanja nini. Ni sawa. Sasa ni nibwage nyumbani, ni wakati wa kwenda kuangalia familia na wewe uangalie familia.
Ndio bosi.
Unaona ule mfuko nipatie? Tupe ule mfuko.
Oh, wataka.
Tupe mfuko.
Kwa huko.
Sasa ni wakati wa kwenda kuangalia familia, twende zetu, manake muda tena sio
Ana nini huyo?
Vipi boss?
salama.
Habari zenu? Safi. Ndugu yangu, nimeona ukitupa ule mfuko wa takataka pale. Na kiustaarabu tu, labda samahani kama atakuwa nimewakosea, lakini si kitu kizuri mnachofanya, kwa sababu mara ya kwanza pale nimeona mmetupa watermelon, mmetupa maganda ya ndizi, na sasa hii naona nimetupa makaratasi ya ice cream, mmetupa.
Kwa hivyo wewe ni mtu wa kupanga watu mahali wataka kumwaga.
No, hata mimi niko kazini kwangu.
Ah, ba hiyo hawezi nipangia mimi mahali.
Nisikilize, najaribu kukueleza kiuzuri tu. Najaribu
Mimi natupa taka kokote ninapotaka mimi.
Baba, una nini wewe?
bado labda hujanielewa. Najaribu kueleza kiuzuri kwa sababu pale mmetupa yale madude ya watermelon wakati karibu kuna mahali ya kuweka takataka ambayo kaunti wametuwekea.
Huwezi nipangia, huwezi kunipangia mimi mahali ya taka.
Kaunti wametupangia ustaarabu mzuri. Hapa ni mahali pa watu kuja kupumzika, mahali pasafi, madude ya takataka tumewekewa na gavana wetu. Lakini sasa pale umetupa, nimeangalia, mimi nimeokota.
Oh, bro, ondoa tuktuk yako bana.
Ngoja bro, tunajaribu kuelezana. Wajua lazima tuelezane.
Kuelezana nini, una lipi la kutueleza bro?
Lazima tuelezane bro, kwa sababu usafi ni kitu muhimu kwetu. Usafi ni kitu muhimu kwetu. Umeelewa bro? Mimi nawaeleza si kwa ubaya.
Nipotezea time.
Si mambo ya vita. Angalia mifuko ya nini ile mmetupa.
Bro, wewe waweza kuokota ama uwezi?
Makaratasi ya ice cream.
Mimi huwezi nipangia masala ya taka mahali ya kumwaga.
Mimi nitaokota. Mimi nitaokota. Ndio, mimi nitaokota.
Hebu acha kutuachia.
Mimi naenda kamwaga mahali
Ngoja ngoja bro.
Usidaishwa na kituo.
Ngoja ngoja, mimi naongea na huyu brother.
Usidaishwa na brother gani?
Mimi naongea na huyu brother.
Brother gani? Bosi wangu huyu brother gani?
Sawa, ni bosi wako, lakini najaribu kumueleza mnavyofanya si sawa.
Wewe ukokote kama unataka. Ukokote. Kuna lazima gani?
Kaunti imetuwekea mahali pa kuweka takataka, kila mahali zimejaa.
Wewe waweza kuokota uwezi?
Nyinyi mwachukua pale mmetupa.
Waweza uwezi.
Mimi nitaokota. Mara ya kwanza nimeokota mimi.
Usiokote basi. Nini sasa kutueleza?
Yale madude ya watermelon
Una hadithi nyingi,
wewe
mmeangusha. Si
mataurati mingi.
usitupangie
sawa hivyo
Hebu
bana, watupangia
mnavyofanya. Ngoja bro,
ondoka bana
nini
wacha niwaeleze ukweli.
wewe.
Mimi nitawaeleza.
masala kumwaga taka?
Nini unataka tuchangie sasa
Mimi najaribu
Watupangia na nini?
hivi? Nitakuchangia alafu leta mambo mengine.
mimi namueleza huyu, mimi namueleza huyu.
Twende kijana, achana
Wamuelezea nini?
Mimi namueleza huyu.
naye huyo.
Wamuelezea nini?
Na nafikiri bro anaelewa.
Bosi discipline bana.
Mwendazimu huyo. Twende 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 zetu
Kibri hakiwezi kusaidia kitu bro.
Hebu ondoka wewe.
mwendazimu huyo, twende
Wewe
Wacha nikueleze kitu.
twende twende.
una nini wewe?
Ndio nakwambia.
Una nini?
Mwendazimu huyo.
Nitakufanyia sasa hivi.
Twende zetu.
Nitakufanyia sasa hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
Vipi hali zenu? Maendeleaje?
Alhamdulillah.
Kwanza na wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nawaomba kwanza mutulie na mumakinike, na sina haja kuuliza tatizo la ugomvi wenu ni nini, kwa sababu kuanzia mwanzo wa tokeo hili mimi nilikuwa pale msikitini nikiwatizama mpaka nikaona mmefikia mahali mwataka kuteta. Tatizo kubwa ni huyu na mwenzake wakirusha taka ovyo ovyo katika kila eneo. Ndugu yenu hapa alisimama kuona si sawa na akabidi awape nasaha, lakini paliingia shetani katikati kwa lengo la kufanya mutete. Lakini kiuhakika sote ni Uislamu na Uislamu wetu unatuhimiza usafi, na usafi siku zote ni usafi wa mahali na usafi wa mtu mwenyewe yeye binafsi. Kiuhakika lazima tuhifadhi mazingira kwa kuchunga usafi, na huu ndio Uislamu na ndivyo dini yetu namna inavyotufundisha. Leo tuishukuru kaunti yetu ya Mombasa ikiongozwa na Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir kwa kule kutuwekea katika kila kipembe na sehemu ya mji wetu wa Mombasa mahali pa kutupa taka. Kwa ajili hiyo lazima tufuate nidhamu kama hizo, tuangalie ni wapi mahali pa kutupa taka, kwa sababu waweza ukarusha ganda la ndizi, lakini ikawa sababu mamako, dadako au babako akateleza na kuanguka, ikawa sababu ya kuvunjika sehemu katika mwili wake. Kwa hivyo nawapa nasaha kama ndugu zangu, tuweni na makini na tudumishe usafi. Usikose mtazamaji kufuatilia kipindi cha Darubini ya Maisha kitakachokujilia kwa kupitia channel yetu pendwa na TV yetu pendwa ya Al-Haajar. Kwa hivyo fuatilia sana, uzidi kuisoma dini yako. Kauli mbiu Ya siku ya leo tutasema ya kwamba usafi ni mimi na wewe.
Usafi ni mimi na wewe.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe mdau wa Al-Haajar TV, si unajua wewe ni mwanafamilia wetu, ndiposa tumeamua kuja na kitu kipya kinachokupa mafunzo, kitakachokuelimisha, kuburudisha na pia kukupa elimu zaidi. Naizungumzia app ya kwanza ya Kiislamu ambayo unaipekua kwenye simu yako ukiwa na Android ama ukiwa na simu ya iPhone. Ingia pale Play Store ama App Store, andika Al-Haajar TV. Alafu utapata app yetu maridadi ya Al-Haajar. App hii manufaa yake utapata kujua namna ya kalenda ya Kiislamu inavyoenda, kibla cha Kiislamu kiko wapi wakati wowote, na vile vile itakupa fursa kuangalia na kutazama Al-Haajar TV mubashara wakati wowote ukiwa kwenye simu yako. Vile vile app hii inakupa fursa ya kipekee ya kuchat na shekhe kwa ajili ya kumuuliza maswali yako yanayokuumiza akili. Hili hakuna mahali kwengine isipokuwa ni Al-Haajar TV, kwani daima tunakujali kwa kuwa umetufanya kuwa kituo namba moja. Hivyo basi hakikisha unaingia App Store ama Play Store, unaandika Al-Haajar TV, halafu una download. Ukishamaliza kudownload una install pamoja. Ukishamaliza kuinstall hakikisha unajaza details zote utakapoambiwa uweke email address na password yako utakayotumia wakati wa kulogin katika app yetu hii. Chini utapata option mbili, ima ya user ama ya shekhe, lakini kwa kuwa wewe ni mwanafamilia chagua session ya user. Hii ya shekhe wache mashehe. Baada ya hapo utakuwa umefanyiwa verification kwa ajili ya kuanza rasmi kuitumia app hii ya Al-Haajar TV. Unakosaje? Download leo Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.